Aliongea na Kibu akamwambia pita pembeni. Alipofanya sabu alivyoingia Kagoma, si ndio? Alipofanyia sabu Shaban alivyoingia Noma, ndio mpira ukaanza kubadilika, tukaanza kuona timu ikawa na nini na uhai, na timu ikaanza kufanya nini, kufanya mashambulizi. Sisi tunaojua mpira tulishindwa, tuliona kabisa tunavyojua Simba lazima tutapata goli, na kwa hii mifumo aliyofanya kocha kipindi hiki dakika za mwisho goli tunapata. Tulishindwa kuondoka uwanjani, ila mashabiki wasiojua mpira walikata tamaa wakaondoka. Baada ya kusikia shangwe watu wakarudi. Kitaalamu kocha mkubwa kama Fadlu hawezi kukata tamaa kwa dakika zile, na ndio maana akafanya rotation. Unaelewa maana rotation? Akafanya rotation na ikatengenezwa kitu kinaitwa chemical change of football, tukapata lile goli na ikatupa furaha mpaka dakika hizi hapa tunazoongea. Yeah.
Mabao mawili ya Kibu Mkandaji, Kibu Dennis jana katika mchezo wa jana, nataka umzungumzie na mabao yake ambayo yamewapa alama tatu.
Unajua kwa nini Kibu wachambuzi hawamzungumzi japo afunge magoli? Kwa nini wanamzungumza Kibu na Dube afunge magoli? Sababu ipo hivi, unapokuwa na forward kama Kibu, kwa sababu Kibu ni forward, sio striker. Unapokuwa na forward kama timu yako inakuwa na uhai. Uhai kwa nini? Ni mchezaji mwenye kashikashi. Kwa hiyo Kibu anapokuwepo ni kashikashi yake, timu pinzani inakosa balance. Kwa hiyo mabeki muda wote wanamwanza Kibu, huku wachezaji wengine wanapata nini? Wanapata nafasi za kufanya nini? Za kushambulia. Kwa hiyo Kibu hata kama asipofunga, ana mchango mkubwa sana kwenye timu. Ila unapokaa vibaya anakuadhibu. Ndio tofauti wa Kibu na nani? Na Dube, si ndio?
Dube ana nini?
Dube ni striker wa kusubiri. Au tunasema masteka kizamani. Ndio maana Dube lazima utamchoka kwa sababu ni striker wa kusubiri, masteka kizamani. Ule mpira wa Dube ushapitwa na wakati. Wewe ufungi mpaka ukaombewe. Wewe striker. Mpaka ufanyiwe maombi ndio ufunge goli. Wewe striker. Yaani mpaka ni kwa ni Musa ufanyiwe maombi eti ndio ufunge. Alafu wote mimi na striker. Alafu sikilizeni. Wana Yanga, acheni siasa za kimpira. Wewe unaenda kuzinduaje tawi Kongo? Unajisifu nimezindua tawi Kongo, alafu wewe ndio unapigwa. Yaani una tawi Kongo alafu unapigwa. Nataka nikuulize Saadede. Kati ya Simba na Yanga nani anacheza mara nyingi robo finali? Hii ni michuano ya klabu bingwa.
Simba.
Simba. Wewe ushawahi kuona sisi tunapamba basi tunaenda Kongo mashabiki wa Simba, ushawahi kuona?
Hapana.
Wewe ushawahi kuona? Unajua sababu? Hii michuano vita. Hii michuano vita. Utakuwa mimi michuano vita uliona kilichotokea jana pale kwa Mkapa. Kwa hiyo sisi tunatambua National Guard wana ndege kibao, wanaweza kubeba mashabiki wao wote wakaja kwa Mkapa. Wewe ushaona wanakuja na mashabiki National.
Wanakuja nao
Michuano hii vita, Yanga kielele chao ndio kimwaponza.
do.
Kielele sasa wamepigwa Kongo. Sikielele. Wote wamechukua basi.
Mwalimu Kapolo wa simu.
Wamepola simu huko, Dianga kapola viatu, wamerudi magari yana vioo. Wana vielele.
Magari
Vioo hamna. Wewe unaenda Kongo, unaenda kutamba Kongo. Watu wamekatagi kule Kongo kule. Wamekatagi. Ukipita na jezi ya njano na kijani unaambia hapa, acha simu, acha viatu, pita. Tagi wameweka jana Kongo huko. Wewe unashangilia Kongo. Kongo ashazoea vita, wewe unashangilia. Alafu watu wanakaa wanaomba kafu, eti kafu, angalieni. Hivi kafu wanaweza kufanya msikize mwalimu Yanga? Kafu wache kazi za msingi wamsikize mwalimu Yanga, waifungie TP Mazembe eti kisa mwalimu Yanga. Acheni siasa za kimpira, mpira ushabadilika. Umecheza mechi tatu na pointi moja, unategemea uende robo finali. Wewe mpira ndugu yako. Mechi tatu na pointi moja uende robo finali.
wenyewe wakipiga mahesabu yao wanasema ya kuvunja vidole, wanapata alama zote ambazo zimebakia.
Yepi? Yepi? Kwa siasa wataenda, wakitumia siasa watasema tunamfunga TP Mazembe kwa mdomo, wataenda. Ila kwa mathematical football Yanga hawezi kwenda robo finali. Sisi wenyewe tuna pointi 6 robo finali kufika ngumu. Tuna 6 sisi, pointi 6 robo finali shughuli kwenda. Aende Yanga na pointi 1. Wote kwa sio mpira basi itakuwa rede. Yanga kwenda robo finali kwa rede sio mpira. Mpira mahesabu. Arrangement of football. Watakuwa upange mipango yako. Kama umeshindwa kupanga mipango yako huwezi kwenda. Kama unafungwa Lupaso utaenda uende wapi? Lupaso lazima ushinde. Umeona Simba anapocheza kibingwa. Wewe ushawahi kuona Mwarabu analalamika timu ya Afrika au timu ya weusi na bebo? Ushawahi kuona? Wewe toka uzaliwe ushawahi kuona? Wewe ushawahi kuona timu ya Waarabu wanalalamika hizi timu za Kiswahili zinabebwa? Ushawahi kuona? Jana mara ya kwanza Waarabu wanalalamika. Simba inabebwa, Simba inabebwa. Cheo kikubwa kile kama hujui. Yaani bado nafikia Waarabu wanatulalamikia sisi tunabebwa. Cheo Kutokea. Tulishazoea siku wanalalamikia Arabu anabebwa. Leo kibao kimegeuka tunaona sisi tunabebwa. Cheo kikubwa tushakuwa wakubwa. Sisi tunaangalia dakika tunapiga mpira goli, wao wanapigana sisi tunashangilia huko. Na pointi 6.
Wao wanafanyaje?
Wanapigana kule uwanjani, sisi tunashangilia. Tushakuwa wakubwa. Mwaka gani Yanga amelalamikiwa na Mwarabu amebebwa? Mwaka gani? Wewe nitajie kuna mwaka Yanga alilalamikiwa na Mwarabu amebebwa. Lazima wakubali Yanga, sisi ndio chuo chao, watuangalie sisi. Sisi University of Football, icon ya mpira Tanzania.
Nyinyi mnawezaje kwenye michuano ya Afrika?
Sisi ni icon, tuna rekodi kubwa. Mimi ni 4 hapa kwa Mkapa, nimeenda kupiga comeback goli 5 ugenini. Goli 5 nampiga mtu ugenini.
Zambia
Oa masiara na Simba nini? Simba inapokuja swala la kimataifa inakuwa Bayern, sio Simba.
mnachanganyikiwa.
Bayern ina change. Kwani Ibenge sikasema? Ibenge kasema Simba hata iwe mbovu vipi? Swala la kimataifa Simba achana nayo. Ibenge. Kocha mkubwa kama Ibenge anakuambia ile swala uje ubishane Ally Kamwe. Wote Ally Kamwe anajua mpira, mpira unaujulia wapi? Anasema eti mimi ukinichanja natoka damu ya Yanga. Wewe sio kuna damu ya njano. Wewe hapo umeona damu ya njano. Shabiki yoyote wa Yanga, yani ili uwe Yanga lazima uwe Simba ukabatizwa ndio uwe Yanga.
Una maana gani?
Yaani lazima ubatizwe, yani ukizaliwa wewe Simba, ni ukizaliwa tu Simba Tanzania. Lazima ubatizwe ndio uwe Yanga. Si wapo watu hapa wamebatizwa wamekuwa Yanga sasa hivi. Walikuwepo watu Yanga sasa, walikuwa Simba wamebatizwa wamekuwa Yanga. Ally Kamwe alikuwa Simba kabatizwa kwa Yanga. Injinia kabatizwa kwa wote. Yaani ukizaliwa tu wewe Simba, hata Salele ukizaliwa Simba, wewe hapo umezaliwa Simba, waandishi wote wa Simba ndio wamebatizwa wamekuwa Yanga. Wewe unasema na Simba nini? Hii nchi timu ni moja tu. Vilobaki wote ni nini? Ni vikundi.
Hii nchi timu ni moja ambayo
Moja. Simba wananchi wapi? Sio wenye nchi. Wao si wananchi, sio wenye nchi. Tunakaa sasa mwananchi na mwenye nchi. Mwenye nchi akija anakuambia bomoa pale, uruhusi kuoji, unabomoa tu. Ndio sisi hapa. Sisi hapa. Wewe Mwarabu analalamika sisi tumebebwa kwa mpira. Hivi hebu tupige mahesabu ya mpira. Unasema refa akaongeza dakika. Kipindi dakika zilivyoongezwa Mwarabu alifungwa miguu asicheze. Ili useme Simba kabebwa. Dakika zimeongezwa kwa wote. Tumia dakika zilizoongezwa na refa kwa uwezo wako.
goli zitembee.
Refa kaongeza dakika kwa hapa wote nini? Ile inaitwa kitaalamu tunaita double chance. Chezeni wote. Hata kama kaongeza dakika 100 wote mcheze. Hauna kosea. Dakika imbebi mtu. Kwa hiyo Simba kafanyia kazi dakika za nini za upendeleo wa refa.
Ule muda ukulikuwa kwa kubaya.
Nisikilize vizuri, hutaki kusema Simba kabebwa, utaonekana sio mtu wa mpira. Yeye utaonekana mpira hujui. Timu kubebwa labda goli kataliwa ndio timu kubebwa, sio kuongezwa dakika.
Unadhani kwa nini Young Africans wameumia sana mashabiki wao na matokeo ya Simba Sports Club?
Swala pointi moja, sio amefungwa hapo kwa Mkapa. Kwa nini usiumie? Wewe umefungwa kwa Mkapa una pointi moja, kwa nini usiumie? Mama Samia nakuomba tafadhali mama yangu. Hili goli milioni 5, si wanasema ukishinda goli milioni 5 Yanga asipewe, kwa sababu hata ukiwa na faida haendi kokote.
Tano.
Hela yake kasaidia watoto yatima.
Sio wamefunga goli moja
Goli lina faida gani? Wamefunga goli na Dube na faida gani goli? Si wamefunga goli lina nini?
si la kutoa loki?
Lina nini ile goli? Goli lina nini? Karudi msemaji juzi anaongea tu, tumeonewa sana Kongo, tumepigwa sana. Wewe Kongo una simezindua tawi. After yenyewe kumbe hata sio wa Kongo wale. Madereva wa malori wa Tanzania ndio wamezindua tawi. Yale matawi ya Kongo waliozindua madereva wa malori wa Tanzania wale. Kuna Mkongo anaweza akawa Yanga, wewe utamasiana mpira nini? Wa Tanzania ndio wamezindua tawi. Wewe tawi Mkongo amezindua tawi la Yanga. Sisi tuna tawi Misri. Uarabuni sisi tuna tawi Simba. Ukishuka tu airport unakutana na tawi la Simba, lakini hatujitambi.
Airport.
Ukishuka tu Misri tawi hili hapa. Simba Sports Club tawi la Misri limeandikwa na hatujitambi.
Do. Hadi Waarabu wanawakubali.
Hadi Waarabu sana tujua si nani. Hali wanampigia kila siku simu wana Chafadro. Wale National wanatoa mbinu za kupita. Ndio mbinu za kupita. Haya kina Dosa umeona. Dosa umeona. Si Yanga baada ya kabatizo rudi huku bana. Shughuli imeisha. Wataama wote. Wote wataama. Huu msimu wote wataama. Kwanza timu yao bovu.
Do.
Timu bovu. Yanga mbovu wasijifariji.
Unaposema mbovu una maana gani?
Sio mbovu, bovu. Tofautisha na mbovu na bovu.
Kuna mbovu na bovu.
Lile bovu, timu yao bovu.
Kuanzia uongozi, yani Yanga mbovu kuanzia uongozi. Ukitaka kuamini hadi uongozi mbovu, hawajacheza mechi ya Yanga Queens wamevaa jezi za klabu bingwa. Hawajacheza KMC, mimi mlikuwepo waandishi, acheni unafiki.
Wamecheza.
Hawajacheza wamevaa jezi za klabu bingwa.
Wamecheza.
Kwa kiongozi mwenye akianza karuhusu Yanga Queens ikavaa jezi za klabu bingwa. Wewe kiongozi kweli? Hii michuano ya kafu, si ndio? Jezi za kafu. Hizi timu za haraka takafu asijulikane, wewe kavaisha jezi za klabu bingwa. Mnadhalilisha taifa. Kuna muda tulikuwa tukue kimpira. Unapotaja Yanga julikane timu kubwa, Simba timu kubwa. Kwa mfumo huu kila siku Simba ataonekana mkubwa. Kwa mfumo kila siku Simba ataonekana mkubwa. Yanga kuanzia ni uongozi mbovu, wachezaji wabovu. Chama na assist ngapi? Chama na ngapi assist? Acha ushabiki saa dede.
Mshabiki gani?
Ana nakuja Chama na assist ngapi? Mbona ujibu? Ushabiki huo. Sisi makocha ndo tunajua haya mambo.
Yeah.
Sisi makocha, professional kocha. Haukuonyesha vitambulisho, natembea navyo sasa hivi. Vya ukocha ninavyo, huko nisikuonyeshe.
Usionyeshe.
Nisikilize. Inafikia kipindi Yanga lazima wakubali udhaifu wao. Lazima wakubali udhaifu wao. Waache siasa.
Yanga kwani wana udhaifu? Ni wadhaifu.
Sasa timu mwezi mmoja imefungwa mechi 4, sio dhaifu. Mwezi huo mechi 4 umefungwa. Kwenye yani klabu bingwa Simba haijawahi hata siku moja kucheza michezo mitatu apate pointi moja. Haijawahi. Hata siku hiyo acheze michezo mitatu apate pointi moja. Hata kama tutatolewa hatuwezi kuondoka na pointi moja sisi.
Hata msimu ambao mnapigwa 5-5 ule.
Hakuna. Tumepigwa 5-5 tukashinda. Tukaondoka. Yanga atajifananisha na sisi. Kuna msimu tumefungwa mechi 2 mfululizo. Ila sisi tulichokifanya tuliangalia kwenye kundi dhaifu nani, tukamgundua Vipers ndio dhaifu.
Alafu mnageuka naye.
Tulichokifanya tukachukua pointi 3 kwa sababu michezo miwili. Haitakiwa mtumie TP Mazembe ndio kama daraja ya kupita. Sasa unaenda kutasai na Mazembe upite uende wapi? Kwa umekosa pointi 3 utaenda wapi Yanga? Shughuli hakuna. Warudi hapa waje kucheza usolo.
Waambie pale Yanga wanakutazama.
Shughuli hamna, mje mcheze usolo. Hamna kazi, mpira ushashinda. Mje huku kucheza. Na msimu kama mjini mmezindua tai, sasa mmezindua tai Kongo. Si tai yetu Tabora. Basi. Hatuna matai mengi, si Tabora tu inatosha.
Ndio tawi lenu.
Tumemtuma Tabora nisimamishie Yanga, nisimamishie Azam. Ndio ananisumbua kwenye ubingwa. Basi kamaliza kazi yangu, mimi nakunywa juisi. Shughuli imeisha. Wabaki na tawi lao Kongo.
Ubingwa mweupe sasa hivi.
Nimemwambia Tabora nipigie Yanga, nipigie Azam. Basi mimi nachukua pointi 3 kwako. Shughuli imeisha.
Wewe una leseni ya
Shughuli imeisha baba, nishamaliza. Raundi ya pili namtuma tena Tabora. Nitolee sare kwa Yanga, nitolee sare kwa Azam. Shughuli imeisha.
Tumalize na hili. Jean Charles Ahoua kidogo nichambulie hapa kitaalamu.
Ahoua, ujue unapokuwa mtu ambaye anaongea ukweli. Ahoua hatupi kitu ambacho sisi tumekizoea na Simba. Si wana Simba tushazoea tupate namba 10 ambaye anakupa pasi mpaka mwenyewe unapata burudani. Ahoua anatukosea, kama inawezekana ongeze juhudi. Kama imeshindikana dirisha dogo, tajiri Mo kama unaniona. Asa sije ofisini kwako. Kama unaniona tajiri Mo, tutafute namba 10 hatari. Tutafute namba 10.
Jean Charles Ahoua shughuli imemshinda.
Hajamshinda, inawezekana sifa zimemjaa au labda pressure, siwezi kujua. Ila Simba tulipofikia tunataka competition. Unaona neno competition. Kwa hiyo namba kama imeelemewa, wanataka tukuletee. Kumbuka Mkwala tukamleta competition ya Teba. Si ndio? Tumemleta Mpanzu kwa ajili ya nani? Mtare. Kwa hiyo hata Charles Ahoua tumletee mtu kwa ajili ya nini? Competition pale katikati. Simba sasa hivi hatuna ubunifu kwa sababu hatuna kiungo namba 10 mbunifu. Umeelewa mwanangu? Hiyo ndio mpira wa Simba sasa jinsi tulivyo. Kwa hiyo nataka kipindi tukubali ukweli, wana Simba tunashinda kweli, lakini mpira tunaocheza hatujauzoea. Sisi tuchazoea burudani.
Shukrani. Shukrani Mandala.
Nashukuru mwanangu.